Na nimeweza kusogezea mwanamke asiyekuwa na nyege mfanyie mambo haya matano, walau atapata hisia za kukuangulia ugwadu wa kulazimisha. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna wanawake ambao huwa wamezaliwa hawana nyege na pia hao kulingana na mfumo wa maisha yao wanajikuta hawana nyege. Kwa hiyo kama utakuwa na mwanamke ambaye ana hiyo changamoto, fanya mambo haya matano ili uweze kutengeneza ugwadu na hiyo pia wewe uweze kuondoa. Jambo la kwanza, mwekee video za watu wakiwa wanafanya mapenzi kwa ufundi. Asilimia kubwa wanawake hupata hisia wakitazama video za kwa kunyanduana, ile zile zinazoanza kwa maandalizi, japokuwa wapo wanawake wachache ambao wanasema ni uchafu wanapotazama hizo video, au wengine wanaamini ni dhambi. Kwa hiyo kama mwanamke yupo katika kitengo cha kwamba hazipendi, basi ni jambo la msingi la kuweza kuacha kuziweka, lakini kama anazipenda, mwekee style, mwekee video ambazo mwanaume na mwanamke wanaanza kwa maandalizi mpaka wanafanya mapenzi. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya hilo. Na pia jambo la pili, mpapase kwenye kisema zenye kuleta hisia ukiwa unamuongelesha maneno ya mahaba. Lakini kumbuka unapokuwa unampapasa katika hizo sehemu usimvue. Mpapase akiwa amevaa huku ukiwa unamuongelesha mambo ya mahaba. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo itamfanya mwanamke aweze kupata hisia au ugwadu ambao utapelekea aweze kutengeneza nyege. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo kwamba mwanamke ambaye huwa ana nyege kwa kawaida huwa ni mtu ambaye huwa na hasira unapomvua. Kwa hiyo hakikisha unampapasa akiwa amevaa nyege. Na pia namba tatu, tumia mikono au ulimi wako kumpapasa katika sehemu mbalimbali za mwili wake zenye kuleta hisia. Hii ni baada ya mwanamke kuanza kujivua au anapoanza kuonyesha dalili ya kutaka kujivua, wewe unamvua, alafu unafanya hili jambo la kwamba unaanza kutumia ulimi wako au kumpapasa kwa mikono yako katika sehemu mbalimbali. Na kwa kawaida kila mwanamke huwa na sehemu ambazo au kuna sehemu ambazo huwa zinampa hisia au kuna sehemu ambayo unampa hisia zaidi. Kwa hiyo kama una mwanamke alafu unajua hiyo sehemu, basi itumie hiyo mwanya wa kuweza kumpapasa hiyo sehemu ili aweze kunyegeka zaidi. Na pia namba nne, acha papara, nyonya kitumbua kwa ufundi, na pia usisahau kuburuzisha muhogo kwenye kitumbua cha mwanamke. Na kama mwanamke anapenda kunyonywa, basi mnyonye, na kama mwanamke pia unamwamini kwamba ni msafi, kwa sababu ni mke wako, ni mpenzi wako, kwa hiyo atanyonywa na nani? Kwa hiyo kama ni msafi na hana maradhi, nyonye kitumbua cha huyo mwanamke aweze kusisimka na aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni ufundi ambao ni muhimu sana kufanya ili mwanamke aweze kunyegeka na pia kuweza kupata hisia ambazo zitapelekea aweze kupata raha na kupata nyege ambazo utaziondoa wewe mwenyewe. Na pia namba tano, chomeka muhogo kama unataka staki. Hii itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hii mbinu, itamfanya mwanamke anyegeke na pia aweze kutengeneza nyege ambazo utaziondoa wewe mwenyewe. Kumbuka kuna wanawake wa aina hii ambao hawana hisia kabisa za kufanya mapenzi. Haya ndio baadhi ya mambo ya kufanya ili mwanamke aweze kupata nyege ambazo wewe mwenyewe utaziondoa. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano ya Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi. Lengo kubwa ni watu mbalimbali kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi.